Poleni sana kwa matokeo.
Tushapona, ndo ukubwa huo.
Ndio kubwa.
Tushapona.
Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Tuko vizuri, tumeona, tumeipenda wenyewe.
Tumeipenda wenyewe. Tumepitia magumu zaidi ya hayo.
Kifupi tu nyimbo ni moja tu. Hatunywi sumu, hatujiui, hatujinyongi.
Yanga mbele kwa mbele. Yanga mbele kwa mbele.
Yanga mbele kwa mbele, hata tumseme, hata mvimbe mpasuke, tumeipenda wenyewe.
Tumeipenda wenyewe hiyo.
Tinti.
Kakuleta zimeshindwa kufanya kazi,
Kalkuleta zimeshindwa kufanya kazi.
Hapana, hazijashindwa kufanya kazi. Zingekuwa zimeshindwa kufanya kazi, hata moja isingepatikana. Zimefanya kazi na ndio maana hata moja imepatikana.
lakini mmeshindwa kwenda robo finali.
Isipokuwa tu tumeshindwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Basi sio kwamba Calculator hajafanya kazi, amefanya kazi, tumeona ameperform. Wala Arabu hana hata shoot on target hata moja. Umeliona?
Mimi sijaliona.
Umeiona?
Sijaliona.
Ila Yanga shoot on target umeona hujaona?
Lakini lengo alikuwa kupata alama moja, lengo lilikuwa kuvuna alama tatu kwenda hatua robo finali.
Ndio maana nikakwambia tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kila tunachokifanya hatua hii ndio mpira. Ukisikia mpira na matokeo haya, kuna kufungwa, kushinda na kusale. Imeshatokea sare, tumshukuru Mungu. Tutajua tujipange mwakani.
Mlikuwa mnaona mtani alivyokuwa anaenda robo finali, mlikuwa mnamcheka mara kwa mara, anaishia robo finali. Nyie mmeshindwa kuishia hata hiyo robo finali raundi ya pili.
Unazungumzia kombe la mishangazi hilo na wamefungiwa ndani. Si alituhusu, wabaki wanapambana wao. Sisi tutajua jinsi gani ya kufanya msimu ujao. Ila sisi tunamshukuru Mungu tumemaliza salama, hakuna leo rusha kuvunja kiti wala kumpiga mtu mwenzie kofi. Tumetoka salama na tunaenda nyumbani salama. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwanza kwa jinsi hatua tulianza na 0 mpaka kuja kufikia 1, 4, 7, hatimaye tumeishia kwenye 8. Hatujaipata 10. Haina shida, tunamshukuru Mungu.
Mnafikiri shida ilikuwa nini kushindwa kupatikana kwa goli?
Niseme haikuwa bahati yetu leo. Kama ingekuwa bahati yetu, tuna mashuti mengi sana tumeyapiga kwenye lango la goli, lakini hakuna hata moja limeweza kuzaa goli. Kuna shuti la mwisho mpaka golikipa yule pale akavunga kama kaumia. Na Azan umeiona, sio shuti, kichwa kile cha Dube. Kama ingekuwa ni bahati yetu ile ilikuwa goli, lakini kwa sababu sio bahati yetu haikuwa goli. Kwa hiyo tumshukuru Mungu tu kwa ambacho tulichokipata sasa hivi, hatuna shida. Ni jambo la kumshukuru Mungu, turudi nyumbani tu kupumzika. Msimu ujao tutajipanga, naamini tutarudi katika hatua leo bora.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Asante.
Wameshirikiana makoro na Waarabu kuturoga. Wallahi wa billahi, gusa achie naendelea, nitazidi kunyanyasa. Huu ni uchawi. Kwani tunarogana? Huyu mtu kabisa sisikia anaingia kwenye goli haoni. Huu ni uchawi.
Lakini sio kwamba Waarabu walikuja wamejipanga.
No, Mwarabu kaja kuzuia, lakini hakuna aliyozuia. Mzize pale anaingia kwenye tundu, kila mtu pale kwenye, lakini tukifika pale tunafeli nini? Na maana kwamba wameturoga. Yanga unajua sasa hivi tuna maadui. Tangu huu msemo wa gusa achie umekuja tukampiga Mazembe goli 3 tukaenda kwetu tukasuluhu. Sasa hivi wameamua kutusema wameturoga roga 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 roga. Na nakwambia hivi mwakani tunaenda kuingia robo.
Unaona kuna haja sasa ya kujifunza kwa mtani wako.
No, mtani yuko shirikishi tofautisha gorofa.
Lakini huku kwenye Champions League pia amekuwa akivuka hatua hii ya makundi.
Inakuwaje kaka?
Pole sana kwa matokeo.
Asante, ndo mpira kaka.
So mlikuwa mnahitaji robo finali, kakuleta zilikuwa hesabu zilikuwa nyingi, kakuleta zilikuwa nyingi, lakini muko nyumbani kwenye ardhi ya Mama Samia mmeshindwa kwenda hatua ya robo finali. Shida unafikiri ilikuwa wapi?
Shida ni kwamba huu ndo mpira. Unajua tukisema shida iko wapi, manake tunakuwa hatuheshimu matokeo ya mpira. Timu zilikuwa nyingi kwenye mashindano, hata hatua ambayo mimi nimefika ya makundi kuna watu hawajafika. Hii twende tukampate bingwa, manake ni mchakato wa kuweza kutoana. Wamefanikiwa kutuwini, basi nakubali matokeo ya mpira, tutajipanga kwa ajili ya mwakani, lakini hatumtafuti mchawi. Huu ndo mpira na tuliyopata ni matokeo ya mpira, tumeyapokea kama wananchi.
Baadhi ya watu wanalalamika kutokana na kiwango leo hakikuonekana kile kiwango cha gusa achia twende kwao.
Tambua wachezaji ni binadamu. Hawa ambao walitupa hiyo gusa achia ni hawa hawa. Hawa ambao walishindwa kutupa gusa achia ni hawa hawa. Maana yake ni kwamba kuna siku mtu anaamka vizuri, kuna siku mtu anaamka vibaya. Lakini mwisho wa siku tuheshimu matokeo ya mpira kwamba Yanga Afrika tumeishia hatua ya makundi, tunajipanga kwa ajili ya mwakani.
Mtani wenu anasema kama mlikuwa mnaona kuingia robo finali kazi, nyie mboni hamkwenda leo?
Mimi nafikiri wako kwenye kombe ambalo wao wenyewe washanukuliwa wakisema ni kombe la wakina mama. Kwa hiyo pia watofautishe mashindano ambao walikuwa wanashiriki wao na mashindano ambao sisi tumetolewa. Maana yake ni kwamba hivyo vitu ni vitu viwili tofauti. Unazungumzia mbingu na ardhi. Kwa maana hiyo sisi tumefeli kwenye mashindano ya wanaume, wao wamefaulu kwenda robo kwenye mashindano ya wakina mama. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, wasifananishe.
Kombe hili hili, lakini wao walishaenda robo finali mara nyingi zaidi ya nyinyi. Nyinyi mmeenda kunusa tu robo finali.
Sikatai, tumeenda robo finali mwaka jana, mwaka huu tumefeli, lakini mimi na imani safari moja huanzisha nyingine. Bado naamini wananchi tumefeli safari hii, mwakani mambo yatajipa na tutaendelea kwenda mbele. Tutafika nusu, hatimaye finali na kuchukua ubingwa.
Hamna kumwangushia lawama leo.
Lawama hakuna kumwangushia mtu lawama, wewe sio mtu wa mpira. Maana yake ni kwamba timu zilikuwa nyingi, anatafuta bingwa. Kwa hiyo tukisema tumwangushie mtu lawama, tutakuwa sio watu wa mpira. Mimi binafsi nasema hivi, nawapongeza wachezaji, napongeza mwalimu, benchi zima la ufundi, nawapongeza viongozi. Tulipoishia ndio palipopangwa. Tujipange kwa ajili ya mwakani, maisha yaendelee.
Umeridhika na kiwango cha timu yako?
Nasema hivi, timu ndio hii hii ambayo imenipa mazuri juzi na majuzi na huko nyuma. Na timu hii ndio ambayo imenifanya nikakosa kitu leo. Kwa maana mimi wachezaji wangu bado sina wa kumhukumu. Ni matokeo ya mpira na yaheshimu.
Shukrani sana.
Brother.
Asante.
Biki, kocha aondoke. Uwanja full house. Uwanja full house. Kocha aondoke. Kocha hatufai.
Mnaangalia weakness za Yanga tu. Acheni hizo.
Mfumo mbovu.
Acheni hizo. Mnakwenda. No.
Mfumo mbovu.
Serious kweli hakuna.
Hakuna bwana.
Mnakwenda mnaangalia weakness za Yanga. Alafu tunaanza kuzungumza.
Kocha amefanyaje?
Nani? Wewe mwanachama. Wewe mwanachama.
Ndio mwanachama.
Toa kadi. Toa kadi.
Kadi yako ndio ongea.
Shika kadi ya nani? Mimi kadi hapa. Mimi kadi yangu hapa. Mimi kadi yangu hapa.
Sijatembea nayo.
Kadi yangu hapa. Nini?
Sijatembea nayo.
Acha kuwahoji hawa wapumbavu. Kadi yangu hapa, si ndio?
Basi tuongee na wewe mwanachama.
Acha tuongee na wewe basi.
Acha. Hakuna kuhoji yoyote.
Tuongee na wewe.
Hakuna kuhoji mtu yoyote. Nini?
Tuongee na wewe. Tuongee na wewe.
Kitu gani? Unahoji nini?
Tuongee na wewe. Tuongee geukia kamera huku.
Shida nini? Wewe umeangalia mpira.
Geukia kamera huku. Geukia kamera.
Kaka.
Kwa hiyo basi achana nayo hiyo.
Shida nini siku ya leo? Shida nini?
Achana na masuala hayo. Nendeni kule.
Nataka tukusikie wewe mwanachama unasemaje? Kuna sare, kufungwa na kudraw. Ni moja ya matokeo tuliopewa. Hatujapata matokeo ambayo tulitarajia. Tatizo ni nini?
Tumepoteza mara ngapi?
Wewe kama mwanachama umeona mechi.
Tumepoteza mara
Wewe si mwanachama umeona mechi? Ndio tuambie sasa.
Viongozi wanafuatilia hizi interview ndio wataona kwamba
Ndio tuambie wapi wewe umeona mechi?
fulani
viongozi
Wewe tuambie wewe wapi umeona?
mpira.
kazi.
Ndio tuambie sasa.
Mpira kwa maoni yako tatizo liko wapi?
Una matokeo matatu: fungwa, kushinda na draw.
Hayo matatu tuambie sasa. Sisi ndio tunataka hayo.
That's all. Biashara imeisha.
Ndio viongozi inabidi wajue wapi wafanyie kazi. Wewe umeona tatizo liko wapi?
Hakuna lawama, hakuna lawama. Huu ni mpira.
Kwa lawama apewe nani kwa matokeo ya leo?
Huu ni mpira. Hakuna mtu wa kupewa lawama.
Kinachokupa furaha ndio kitakachokuliza.
Hakuna mtu wa kupewa lawama. Sio mnakwenda mnahoji watu wapumbavu.
Lakini mbona mna panic sana ndo, lakini matokeo kama mnaamini mpira matokeo matatu, na kwa nini una panic?
Haya ni matokeo ya mpira.
Ni haki yake kuongea, lakini
Haya ni matokeo ya mpira. Basi tuambizane tatizo liko wapi?
Nisikilize. Watu nisikilize, watu wanavalishwa jezi za yani mtu ni Simba, sawa? Anavalishwa jezi ya Yanga, anakuja anaanza kutukana watu.
Ili mtu aongee kwanza taratibu, ili mtu aongee lazima awe mwanachama au shabiki.
Sisi ndio hatutaki. Nisikilize.
Ili mtu aongee kwanza awe mwanachama au shabiki.
Mpira matokeo.
Mpira wa matokeo matatu, ili mtu aongee mwanachama au shabiki.
Naomba nafasi niongee.
Ili mtu aongee kwanza.
Naomba nafasi ya kuongea. Kuna watu wanavalishwa jezi wanakuja kutukana watu. Sisi ndio vitu hatuvitaki.
Kwa hiyo sisi hatupaswi kuwahoji wanachama, mashabiki tunapaswa kuhoji wanachama tu.
Wazungumzie mpira.
Swali ni hivi, sisi tunapaswa kuwahoji wanachama tu, sio mashabiki.
Mnatakiwa mtuhoji sisi kama mashabiki, sawa? Lakini kinachotakiwa sio mnakuja kwanza kocha afukuzwe, afukuzwe, unamlipa mshahara? Nani anamlipa mshahara?
Okay, wewe ni mwanachama na umeiona mechi. Wewe tatizo liko wapi kiufundi?
Yes. Football kuna siku kazini, kuna siku kazi inakuwa mbaya. Kuna siku mpira unakuwa mzuri na kuna siku mpira unakataa. Leo mpira umekataa kwetu, sio umetukataa. Hicho ndicho kuongea.
Kwa hiyo kilichopatikana mlikitarajia kwamba
Hatukukitarajia. Shabiki anakuja uwanjani na matokeo, sio, ila mpira una matokeo yake. Sawa. Leo mpira umekataa kwa upande wetu. Kwa nini useme kocha aondoke? Wewe unamlipa mshahara bei gani?
Lengo la mpira ni matokeo yawe positive.
Ni matokeo yawe mazuri.
Mashabiki wanakuja uwanjani hawatarajii matokeo negative.
Lakini mpira ndio uko hivyo. Kama mpira kila tukio ukienda upate goli, manake mechi ingekuonyesha magoli 50. Makosa ndio yanafanya mpira ufanyeje? Uwe hivyo na matokeo yake.
Na kutokana na matokeo haya sasa ambayo mmeyapata, labda ushauri wako nini kwa klabu ya Young Africans?
Kwa klabu Yanga, tukae chini, tujipange upya. Mashindano ndio yashakwisha.
Tukae chini tujipange, mwakani tuanze vizuri.
Changamoto ambayo iona mpaka leo Young Africans kushindwa kupata bao dhidi ya MC Alger.
Changamoto niona wametuzidi, wenzetu wametuzidi. Wenzetu kiwango chao kikubwa wametuzidi, wametufunga kwao 2-2. Huku wamekuja wametoa sare. Mwaka jana sio uliona kilichotokea? Walitufunga hapa goli moja. Walienda kwao tukapata moja, wakatutoa tena. Wale wana bahati na sisi kwenye matokeo. Huo ndio mpira.
Kwa mechi ya leo imeamuliwa na bahati au imeamuliwa na quality?
Matokeo, si walipata matokeo goli 2-2. Leo si wamekuja wamepata 2-2. Na wao ndio watakuwa kwamba mmoja akishinda, yani ndio anafuzu. Wao wakipata sare wanafuzu. Sisi tumeshindwa kushinda.
Kwa hiyo tuseme kakuleta zimeshindwa kufanya kazi.
Wao wamepita. Yes, Kalokole tumeshindwa kufanya kazi.
Kwa upande wako matokeo yako fair?
Sio kidogo, sana. Si mpira. Yanga sio unanifurahisha kila siku. Umeona tattoo hii? Kwa sababu timu yangu inanifurahisha. Umeona hii? Mimi mwili mzima ni Yanga. Siku nikifurahi na furahi, siku nikikasirika naondoka taratibu naenda kulala. Sio umeelewa?
Kwa hiyo kwa kumalizia tuseme kwamba leo hakukuwa na changamoto kwa upande mwingine wote isipokuwa ni mpira umekataa kwa sababu ya Yanga.
Changamoto haikuwepo kwenye Yanga, kilichotokea sisi tumeshindwa kupata matokeo, full stop.
Shukrani sana.
Asante.